Mheshimiwa Rais, leo hii tunafungua boti hizi rasmi na Mheshimiwa Rais umeziona ndani. Mheshimiwa Rais ameendesha boti mwenyewe, ameona kwamba boti zimetengenezwa kwa ajili ya kuja kuwasaidia Wazanzibari. Leo hii na furaha kubwa sana kwa sababu Mheshimiwa Rais amewaahidi wananchi wanaokaa katika visiwa vidogo vidogo kwamba hakuwasahau katika masuala ya afya. Tunajenga vituo vya afya katika visiwa vidogo vidogo, lakini vile vile usafiri kwa ajili ya mama na mtoto na wagonjwa wote kutoka visiwani kuja katika kisiwa kikubwa kwa ajili ya matibabu ya kuendeleza.
Piga makofi kwa Dokta Mwinyi, piga makofi. Piga makofi kwa kuchaguliwa, piga makofi.
Mheshimiwa Rais, umeahidi na sisi umetuagiza, kazi tumetimiza. Hii leo boti hizi ziko tayari, umezifungua na kuanzia kesho inshallah zitapelekwa mna mahusika ili zikaanze kazi. Nawapa taarifa njema ndugu zetu walioko Pemba Kojani, ambulance boti inakuja. Nawapa taarifa njema ndugu zetu walioko katika mkoa Wete, kisiwa cha Fundo, kisiwa cha Njau, kisiwa cha Uvinje, kisiwa cha Kokota, ambulance yenu inakuja. Natoa habari njema kwa wananchi wanaishi Pemba Kusini, kisiwa Panza, Makongwe, Shamiani, boti yenu ya ambulance inakuja. Nawaambia tena habari njema kwa ndugu zangu wa Tumbatu, boti ya ambulance inakuja.
Tena 2025 tunaenda na Rais Mwinyi, tumeamua tunaenda na Mwinyi. Eti Pemba mnasemaje?
Mheshimiwa Rais, nachukua fursa hii adhimu kuwashukuru Benki ya Dunia, World Bank, kwa kuona umuhimu wa shida yetu kubwa hilo kwa nayo, kutupatia fedha za kufanya kazi hii. Naomba kuwashukuru Benki Kuu, wamesaidia sana katika mradi huu wa takriban milioni 25 dola. Ndani yake mna kujenga vituo vya afya, madawa, kujenga nyumba za wafanyakazi, lakini vile vile kupatia ambulensi 20 ambazo zinakuja karibuni, lakini na hizi boti za ambulensi ambazo zimetengenezwa na kampuni hapa Zanzibar ya kampuni ya Chiro. Asante sana Chiro. Mheshimiwa, naomba nichukue fursa hii kumshukuru katibu mkuu wetu kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini kipekee naomba kumshukuru mkurugenzi idara ya kinga pamoja na naibu mkurugenzi idara ya kinga na timu yake yote kwa usimamizi madhubuti wa mradi huu ambao wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana bila kuchoka na wakishirikiana vizuri sana na wenzetu wa Benki ya Dunia mpaka kufanikisha jambo hili kukamilika kwake. Commitment and devotion ya wafanyakazi hawa sitosahau maisha yangu. Huu ni mradi wa kwanza kwa Wizara ya Afya, na nasema kwa dhati ya moyo wangu umepata wasimamizi madhubuti wanaoendana na matakwa ya Benki ya Dunia kwa kufuata taratibu na miongozo iliyomo katika makubaliano yao, kiasi ambacho Benki ya Dunia wamesharidhia kutupatia fedha zaidi kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100. Wamefanya hivyo kwa kuridhika Namna kazi iliyofanyika ya awali ya fedha za kiasi cha milioni 25. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, napenda kuwashukuru sana kampuni ya Chiro Group Company Limited kwa kutukabidhi boti hizi leo. Tunaamini kwamba boti zote tano zitakuwa tayari kwa mujibu wa mkataba tulivyotiliana na zitaanza kazi kwa haraka iwezekanavyo.
Anko Mwinyi mitano tena, wapinzani wanahema, hawana la kusema, wamebaki kwenye madema. Tumekupa kazi, umefanya kazi, umemaliza kazi na tunakuongezea kazi.
Pia napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru Benki ya Dunia, kwani mbali na boti tano vile vile kuna magari.